Ni hii hapa tena ndani ya Mlesa Media kuelekea mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao utachezwa hapo kesho. John Bocco Adebayor amesema kwamba wao wamejipanga vizuri na kwamba wanapata matokeo, lakini huku akiwatahadharisha mashabiki wa Yanga kwamba wajiandae kisaikolojia kwa sababu kitakachotokea uwanja wa Taifa ni kuwaumiza na sio kitu kingine. Huku pia coach aliyekuwa kama huku pia John Bocco akiwa na rekodi nzuri ya kuifunga Yanga kuanzia akiwa na klabu yake ya zamani ya Azam FC. Amewahi kuifunga Yanga mara tatu na pia leo akiwa na klabu ya Simba. Na leo ameahidi kwamba ataendelea kumwaga damu kwenye mchezo hapo kesho, ambapo ameahidi kuwadondosha tena Yanga kwa kuwafunga goli lingine na kuahidi mashabiki wa Simba kujitoka wengi uwanja wa Taifa ili kushabikia timu yao, kwani watapata ushindi katika mchezo huo. Huku pia kocha wao Sven Vandenbroeck yeye akisema kwamba haiogopi Yanga kwa sababu ni timu ambayo ameona kwenye mechi kadhaa na wachezaji walioko kwenye klabu ya Yanga ni wachezaji wa kawaida ambao wanaamini kwamba hawawezi kuitishia Simba kwa namna yoyote ile. Lakini pia upande mwingine Juma Abdul Mnyamani, beki fullback wa kulia wa klabu ya Young Africans, yeye amesema kwamba hawazungumzi sana, ila wanachokitaka ni uwanjani kuonesha kile ambacho wako nacho kwenye, kwa sababu wao hawana maneno sana, ila wao wana vitendo uwanjani. Na hata mchezo ambao ulipita alitoa mfano kwa Simba walizungumza sana, lakini wao kama klabu na wao kama wachezaji hawakuzungumza sana. Walichokifanya ni kuingia uwanjani na kutimiza majukumu yao kama wachezaji, na mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika walipata draw ya goli 2-2, ambapo pia walikuwa na performance nzuri, kitu ambacho kilihatarisha zaidi ushindi kwenye klabu ya Simba, na ilikuwa ni kidogo tu apate matokeo. Lakini pia amesisitiza kwa kusema kwamba mashabiki wa Yanga mara nyingi wamekuwa hawajiamini sana kwenda uwanjani, lakini awamu hii inabidi waende uwanjani kwa sababu wako vizuri kisaikolojia, wako vizuri kisaikolojia, lakini pia wako vizuri zaidi kuelekea mchezo husika. Wamejipanga vizuri, wamefanya mazoezi vizuri wachezaji kabisa kuelekea mchezo husika, na wanaahidi mashabiki wao kwamba watapata ushindi kuelekea mchezo huo. Huku pia kocha wa Yanga Luc Eymael yeye amesema kwamba yeye atafanya programu zake kama mwalimu, ila hataogopa, pamoja na kwamba anaogopa baadhi ya wachezaji kama vile Kahata, majukumu maalum ya kuwakaba kina Kagere pamoja na kina Kahata ili kusudi wasiwe na madhara kwenye lango lao na waweze kupata ushindi kuelekea na kupata ushindi katika mechi hiyo. Lakini pia msemaji mkuu wa klabu ya Simba yeye amesema kwamba Mo Dewji huenda akawa na donge nono kwenda kwa ambalo litatolewa na mmiliki wa klabu hiyo na mmiliki wa na mwenyekiti wa klabu hiyo Mo Dewji, ambaye huenda akatoa kitita fulani cha pesa kwa ajili.